Hatimaye tarehe 24 Novemba mwaka 2018, siku ya Jumamosi imefika. Ni siku ya kilele cha Tigo Fiesta pamoja na Wasafi Festival, show mbili kubwa ambazo zinafanyika siku moja, na ni show ambazo zilikuwa zina upinzani mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, kila kambi ikiwa inampiga madongo mwenzie kwamba hii ni show moja kubwa, au wengine kuambia mchezo si uchezee, hawaamini wanachokiona. Sasa kitu ambacho unaweza kubaki nacho sasa hivi kwamba hawaamini wanachokiona, mchezo usiuchezee, kwa sababu lile vibe kama lote halipo tena na wala halitapatikana tena siku ya leo tarehe 24 mwezi Novemba mwaka 2018, kwa sababu Fiesta imesimamishwa na mpaka sasa hivi hazijawekwa sababu rasmi ambazo zimefanywa Fiesta isimamishwe. Clouds FM kupitia ukurasa wao wa Instagram wameposti picha ikiwa na ujumbe kwa umma kwamba hakutakuwa na Fiesta siku ya leo, na taarifa yenyewe inasema hivi: kamati ya maandalizi ya Tigo Fiesta 2018 inatoa shukrani za dhati sana kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutupa pumzi na nguvu hata kufikia leo. Pia tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wadau wote ambao wamejitoa kwa hali na mali kuweza kufanikisha shughuli zote za Tigo Fiesta tangu kuanza kwa msimu hadi sasa. Hata hivyo, kwa masikitiko makubwa tunatangaza kusitisha tukio la kilele cha msimu wa Tigo Fiesta 2018 lililopaswa kufanyika leo Novemba 24, 2018 katika viwanja vya Leaders Kinondoni, Dar es Salaam. Sababu zilizopelekea kusitishwa kwa tukio hili ziko nje ya uwezo wetu. Tunaomba radhi kwa madhara yoyote yatakayosababishwa na hili. Tunatambua fika kwamba wapenzi wa Tigo Fiesta Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam walishajiandaa vyema na tukio hili, na zaidi ya yote wapo ambao walishanunua tiketi. Kwa wale walionunua kupitia Tigo Pesa, fedha zao zitarejeshwa moja kwa moja kwenye simu zao kupitia mtandao. Walionunua kwenye vituo vya mauzo wafike kwenye vituo walivyonunulia tiketi wakiwa na tiketi zao kwa ajili ya kurudishiwa fedha. Mioyo yetu imejawa na shukrani. Sisi Clouds Media Group, Prime Time Promotion, Tigo Tanzania, TBL na Tatu Mzuka tutazidi kuwashukuru Watanzania wote kwa kutuchagua na ahadi yetu ni kuendelea kuwatumikia. Asanteni sana. Kamati ya Tigo Fiesta 2018. Inaweza kawa kwa mashabiki mpaka sasa hivi hatuamini ambacho tunakiona katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Tigo Fiesta, na wengine hawataamini mpaka pale watakaposikia tamko rasmi kutoka kwa kiongozi yoyote wa Clouds Media ama mtangazaji yoyote mkubwa kutoka Clouds Media. Pointi ya msingi unachotakiwa kufanya, usikae mbali na Tanzania Trends, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kuweka notification on kwa kubonyeza ring bell ili kuendelea kufahamu ni kitu gani kinaendelea na kukupa update zote kuhusiana na Fiesta ama Wasafi Festival.